Maelfu ya wakazi wa kaunti ya Turkana na Baringo wanakabiliwa na baa la njaa. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini linalokadiria kuwa wenyeji wa maeneo hayo hawana chakula na hali hii huenda ikawaathiri pakubwa. Aidha, viongozi wa maeneo hayo wameitaka serikali kuingilia kati na kuwapa chakula wenyeji hao. Hii si mara ya kwanza kwa maeneo ya Turkana kukabiliwa na baa la njaa.
Hali halisi kwa sasa kwa wenyeji wa kaunti ya Turkana, ardhi imekauka, ukame umeingia tena Turkana, na sasa wenyeji wanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Baa la njaa limebisha hodi,
It is true there is drought is catching up very fast with our people.
huku maeneo mengi yakiathirika na kuwaacha wenyeji bila matumaini makubwa. Maeneo kama Kalapata, Lochwa, Kaptir, Lorogona na Komoru yameathirika zaidi, hali ikionekana kukithiri iwapo wenyeji wataendelea kukosa chakula cha kutosha na maji. Mbali na kudaiwa kuwa wanawake wawili katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma walipatikana wakila mbwa ili kupoza makali ya njaa.
When your own citizen go to an extent of eating dogs, yeah, they will come from dogs to cats, yeah. Then from there they will start eating themselves.
Na sasa serikali imetakiwa kuwajibika na kuwalisha maelfu ambao hawana chakula. Shirika la Msalaba Mwekundu limekita kambi eneo hilo kutathmini hali ilivyo. Tayari shirika hilo limetoa taarifa kuwa ukame umefika kiwango cha wastani.
It's still not out of hand. Actions can be taken. Look at the in December, for example, we didn't receive adequate, I mean, the rain that we normally receive at all periods of time. We received a little bit low rainfall. In some areas, no rainfall at all. So that is an indicator enough for everyone to come on board.
Wenyeji wa maeneo mengine kama Baringo huenda wakaathirika. Shirika la chakula na kilimo FAO litabiri hali ya njaa ifikapo mwezi wa Aprili kufuatia upungufu wa chakula. Wenyeji wa Turkana wamekumbwa na baa la njaa mara kwa mara, na mara ya mwisho ikiwa ni mwaka 2011, eneo ambalo liligunduliwa kuwa na rasilimali ya mafuta, vilevile hifadhi kubwa ya maji yaliyo ardhini. Tayari shughuli za kuyachimba maji hayo katika eneo la Napuu zitaanza rasmi wiki ijayo, lakini wenyeji wataanza kuyapokea maji hayo ifikapo mwezi wa Machi. Agnes Penda, KTN Leo.